Wa uamsho. Kanisa linaonekana liko hai lakini limekufa. Liko hai kwa nje lakini ndani ni wafu wa kiroho. Tunahitaji uamsho. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tusome Habakuki anasemaje? Habakuki 3 mstari ule wa 2. Kitabu kile cha nabii Habakuki sura ile ya 3 mstari wa 2. Karibu tusome. Karibu. Ndio.
E Bwana, nimesikia habari zako, nami naogopa.
E Bwana, nimesikia habari zako, nami naogopa.
E Bwana, fufua kazi yako
E Bwana, fufua kazi yako katikati ya miaka.
katikati ya miaka.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Anasema nabii Habakuki,
Inaendelea.
aishia tu hapo. Asante. Anasema, E Bwana, nimesikia habari zako, nami naogopa. E Bwana, fufua kazi yako katikati ya miaka. Katikati ya miaka tangaza habari zake. Katika ghadhabu kumbuka rehema. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunao uhitaji tuwe na macho ya kuona kama Habakuki nabii alivyoona kwamba upo uhitaji mkubwa wa kumtafuta Mungu. Watu ni wengi, mambo ni mengi, dini ni nyingi, mifumo ni mingi, lakini yote mifumo na dini bado havisaidii kuleta utakatifu, bado havisaidii kuleta ule upako wa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu hivi vyote vimefanyika, lakini ndani mifumo sio mibaya, lakini walioandaliwa mifumo hawako tayari kuipokea. Baadhi ya mifumo ni mizuri kabisa na inatupeleka kwenye kuleta uamsho. Tanzania Assemblies of God wao wameandaa miaka 13 ya moto wa uamsho. Lakini je, humo ndani tunaukuta uamsho? Yupo mmoja ambaye roho yake inamiminika na kusema ya kwamba, E Bwana, nimesikia habari zako nami naogopa. Yupo mtu wa namna ile? Hayupo. Shida ni nini? Baridi la kiroho. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini Ufunuo 3 inasemaje? Ufunuo 3:15 hata mstari wa 17. Naam.
Mstari wa 15.
15 hadi 17.
Nayajua matendo yako,
Nayajua matendo yako,
ya kuwa hu baridi
ya kuwa hu baridi wala hu moto.
wala hu moto. Ingekuwa heri kama ungekuwa baridi au moto.
Anasema ingekuwa heri kama ungekuwa baridi au moto.
Basi kwa sababu una uvuguvugu,
Kwa sababu una uvuguvugu, ndio,
wala hu baridi wala moto, nitakutapika utoke katika kinywa changu.
ndio,
Kwa kuwa wasema, mimi ni tajiri, nimejitajirisha, wala sina haja ya kitu, nawe hujui ya kuwa wewe u mnyonge na mwenye mashaka na maskini na kipofu na uchi.
na uchi. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Yesu analiambia kanisa linalojigamba, lakini kumbe ndani yake limekuwa limepoa. Hivi paka kanisa linaleta mifumo ya moto wa uamsho, maana yake ni nini? Ndani hamna kitu, watu wamepoa.
Kanisa linahimiza watu wafanye mifungo na mikesha. Kwa nini? Watu wamepoa. Hata ukitangaza mikesha, ukitangaza maombi, ukitangaza ibada, wala watu hawastuki, kwa sababu watu wamepoa. Hapa anasema na kujua hu baridi wala hu moto, wewe ni vuguvugu. Na Mungu anaposema kwamba kanisa ni mimi na wewe ambao ametuteua tusimame kwenye kusudi, ametuita tusimame kwenye kusudi, anatutaka tusimame kwenye kusudi, tulete uamsho. Anasemaje Nyakati, Mambo ya Nyakati wa Pili sura ile ya 7 mstari wa 14. Mambo ya Nyakati.
7 mstari wa 14.
Ndio.
Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kulitafuta uso
Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kulitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi
na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao.
nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Kwa hiyo Mungu anakazia ama anatuasa sisi kwamba ikiwa tutasikia habari hizi na kujitambua ya kwamba sisi tuko vuguvugu, tunaitwa Wapentekoste lakini si Wapentekoste kwa sababu tupo katikati, sio moto sio baridi. Hivi kanisa la Kristo ni moto au baridi? Ni moto au baridi? Aha. Kama ni moto, sasa Mungu anatuona sio moto, anatuona baridi, kwa sababu yani tupo katikati, sio moto sio baridi. Hakuna faida ya kuwepo kwenye nyumba za ibada alafu sisi ni vuguvugu. Haitatusaidia. Badala yake Mungu anatutaka tuwe moto na wala si baridi. Kwa sababu jana tulijifunza mambo haya, tukasema tuamke kutoka kwenye usingizi, na anayeamka kutoka kwenye usingizi hupanga mikakati yake na shughuli zake. Wewe unaonaje? Umeshaamka kutoka kwenye usingizi au bado upo kwenye usingizi? Shida ni nini? Hata anasema haya, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kunitafuta uso na kuniomba, nami nitasikia. Tena anasema sio kusikia, ataiponya na nchi yetu. Nikawa nasikia mkuu mmoja wa nchi kwenye vyombo vya habari anasema, anawaagiza waganga wa kienyeji, anasema nikimnukuu, waganga wa kienyeji msiwagombanishe watu. Kama akija kwako umpigie ramli, ukimwona ameshindwa mwambie ameshindwa, ukimwona anashinda mwambie anashinda, lakini usimwambie unashindwa kwa sababu Yupo kidudu mtu ni jirani yako, nao utasababishia magomvi. Hili linaleta sura gani? Umeona kuzimu inavyo sasa, jinsi ambavyo inajiachia. Kuzimu iko wazi. Kuzimu inaanza kutangaza habari zake wazi. Watu sio wakimbilie kwenye nyumba za Mungu kuomba ili kwamba kama anashinda basi achaguliwe kwa mpango wa Mungu. Wanasema kwamba waende kwenye nyumba za mizimu, waende kwa waganga wa kienyeji, kwa sababu kama inatoka tamko la namna ile kwamba wanaagizwa waganga, inamaanisha nao wakae sawa sasa, maana saa ya kupokea wateja imefika. Kwenye nyumba za ibada tushughulikie nini? Tuzungumze nini? Ikiwa viongozi wanaweza kwenda kwa waganga wa kienyeji. Jaribu kupiga picha hii, kama mganga wa kienyeji atampa uongozi mjumbe wa shina, alafu tena huyo huyo mganga wa kienyeji akampa wenyekiti, huyo huyo mganga wa kienyeji akatoa kafara kwa mizimu, diwani wako na yeye akapewa na mganga wa kienyeji. Huyo huyo mganga wa kienyeji akatoa kafara kwa mizimu, akampa mbunge wako. Nini kitatokea? Ni nchi kuongozwa na mizimu. Ni nchi kuongozwa na mizimu. Kwa hiyo shida mpaka watu hawaoni mwelekeo ni kwa sababu kanisa limepoa. Lakini hapo zamani anasema watu walienda kwenye nyumba za manabii, za watumishi wa Mungu, kwa makuhani wanakofanya huduma na kusema tufanye nini katika jambo hili? Ndipo Mungu anakuwa mwamuzi wao. Kwa hiyo taifa kama Mungu atakuwa mwamuzi, taifa hilo lina heri. Lakini taifa kama kuzimu ndio itakuwa mwamuzi, tarajia kumwagika damu sana. Kwa sababu kuzimu hata sasa bado inatamani damu za watu. Shida ni baridi la kiroho. Ufunuo 2 mstari wa 4. Ufunuo 2 mstari wa 4.
Na Mungu inasema
Ndiyo.
sura ya 2 mstari wa 4. Lakini nina neno juu yako,
Lakini nina neno juu yako,
ya kwamba umeuacha upendo wako wa kwanza.
umeuacha upendo wako wa kwanza. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Upendo wetu wa kwanza wa kumpenda Mungu, huo ulitufanya tuwe imara hata hapa tulipofika. Lakini kwa hatua hii tumefika mahala tumepoteza nguvu ya Mungu, kwa sababu upendo wetu kwa Mungu umepoa. Na Mungu anaona, anasema tumeuacha upendo wetu wa kwanza. Kwa hiyo kumbe Mungu anahesabu tangu siku tulipokata shauri la kumpenda, tangu siku tulipokata shauri la kusema tunaambatana na wewe. Mungu anatuambia mmeacha upendo ule wa kwanza. Anasemaje katika Isaya 29 mstari ule wa 13? Isaya. Karibu.
29:13.
Ndio.
Bwana akanena, kwa kuwa watu hawa hunikaribia na kuniheshimu kwa vinywa vyao,
Bwana akanena, kwa kuwa watu hawa hunikaribia na kuniheshimu kwa vinywa vyao, bali mioyo yao imefarakana nami,
bali mioyo yao imefarakana nami, na kicho chao walicho nacho kwangu
na kicho chao walicho nacho kwangu
ni maagizo ya wanadamu
ni maagizo ya wanadamu.
waliofundishwa.
Vizuri. Ile heshima tunayompa Mungu sio ile heshima anayoitaka Mungu. Anasema ni maagizo ya wanadamu. Kwa kuwa watu hawa wananiheshimu kwa midomo. Kuna nyumba za ibada tukiingia tunaweza tukakuta uwepo wa jengo na mazingira tukasema Mungu yuko hapa kabisa kabisa, lakini waabuduo humo ndani Hao waabuduo humo ndani, kwenye hilo jengo lenye nakshi nzuri, kwenye hivyo viti vizuri wanavyokalia, kwenye hayo mapazia mazuri na kuta zilizopakwa chokaa, hao waliomo humo humheshimu Mungu kwa midomo yao, lakini mioyo yao imefarakana na Mungu. Na imefarakana kwa sababu gani? Wameuacha upendo wao wa kwanza. Hivyo basi hutamka maneno yanayofanana na Mungu, lakini matendo yao hayafanani. Hivyo basi huonyesha kwa vitendo wanamheshimu Mungu, lakini kicho chao ni mafundisho ya wanadamu, wala si heshima mbele za Mungu. Suluhisho ni nini? Solution ni kurudi kwa Mungu kwa toba ya kweli na ibada. Isaya, Zaburi ya 51 mstari ule wa 10 unasemaje? Na tutamaliza na andiko la Hosea. Aha.
Zaburi ya 51. Mungu anasema, E Mungu,
E Mungu, uniumbie moyo safi,
uniumbie moyo safi, uifanye upya roho iliyotulia ndani yangu.
uifanye upya roho iliyotulia ndani yangu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hosea 6 inasemaje? Mstari ule wa kwanza.
6 mstari wa kwanza. Mungu anasema, njooni tumrudie Bwana.
Njooni tumrudie Bwana,
maana yeye amelarua,
maana yeye amelalua,
na yeye atatuponya, Yeye amepiga,
na yeye atatuponya. na yeye amepiga,
na yeye atafunga jeraha zetu.
na yeye Atafunga jeraha zetu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tuko kwenye maombi siku ya leo. Mungu ametughadhibikia taifa kama taifa, Mungu ametughadhibikia kanisa kama kanisa, na ndio maana anafika kwenye kipengele hiki anasema katika Zaburi ya 51, anasema, E Mungu uniumbie moyo safi. Kama atapatikana Mkristo mmoja atakayesimama kwenye hekalu la Bwana na kusema, E Mungu niumbie moyo safi, huyu mtu anatarajia kufanya toba ya kweli. Kwa sababu mtu mwenye kujihesabia haki mbele za Mungu, wala Mungu hashughuliki naye, kwa sababu mtu kama huyo wala hawezi kumfurahisha Mungu, maana moyo wake hauna toba ya kweli. Mungu hututaka sisi tufanye toba ya kweli na kujijua kwamba sisi ni udhaifu na ni wakosa. Ndio maana anasema katika huu mstari wa 51, uniumbie moyo safi na roho iliyotulia ndani yangu. Daudi alimjua Roho Mtakatifu kwamba akiwepo kuna vitu vinakaa sawa ndani yake. Tabia ya kimungu haiumbiki kama huyu Roho Mtakatifu hayupo. Huyu Roho Mtakatifu akiwa hayupo, hakuna tabia ya kimungu inayoumbika ndani ya mtu. Hata uwe ndani, hata kama utahudhuria ibada mara ngapi, lakini kama Roho Mtakatifu hayupo, tabia ya kimungu haiwezi kuumbika ndani yako. Lakini pia katika Hosea anasema, njoni tumrudie Bwana, maana yeye amelalua na yeye atatuponya. Endapo kama jioni hii ya leo kuna mtu atasema niko tayari kumrudia Bwana, nchi yetu itabaki salama. Endapo atasema niko tayari kumrudia Bwana, kuna vitu ambavyo Mungu atavifanya ndani ya kanisa, kwa sababu tuko tayari kwa toba ya kweli na ibada. Ndio maana alisema waabuduo halisi watamwabudu Mungu katika roho na kweli. Matokeo ni nini? Matokeo mabaya ni haya: endapo hatutakuwa na shauku ya uhitaji wa uamsho ndani yetu, matokeo mabaya ni haya: kuendelea Kuendelea na kudumu na giza la kiroho na hukumu na kutengwa na Mungu. Tutaendelea katika giza la kiroho na hukumu ya Mungu itakuwa juu yetu na kutengwa na Mungu, kama asemavyo katika Ufunuo 3:16. Anasemaje kwenye Ufunuo 3:16?
Neno la Mungu inasema,
Basi
basi kwa sababu una uvuguvugu,
kwa sababu una uvuguvugu, wala hu baridi wala moto, nitakutapika utoke katika kinywa changu.
wala hu baridi wala moto, nitakutapika utoke katika kinywa changu.
Kwa hiyo Mungu hatabaki na sisi. Na jana tulipokuwa tukijifundisha katika maombi yetu tuliyoomba jana, ni kuikemea roho chafu iliyovamia kanisani, iliyosababisha roho chafu, mapepo kutawala nafsi za watu, iliyosababisha watu wawe wazembe katika ibada na kumtumikia Mungu, iliyosababisha watu kuwa waasi, watu kuwa wavivu, lakini pia dhambi. Anasema kama mtu atabaki katika hali hiyo, mimi nitamtapika. Muda umefika wa kanisa kuamka. Mungu sasa amefika mahala amechoka kutuvumilia. Tumeenenda katika maisha yetu ya kawaida, lakini hasara iko mbele yetu, kwa sababu shetani anazitenda kazi usiku na mchana kuhakikisha anamwangusha mteule mmoja. Lakini nikupe matokeo mazuri angalau upate kujua hili. Tutakuwa na ukaribu mpya na Mungu. Tutakuwa na ukaribu mpya na Mungu na kuwa na nguvu ya kiroho, pia ushindi dhidi ya dhambi. Tutakuwa karibu na upya na Mungu na kuwa na nguvu ya kiroho, pia ushindi dhidi ya dhambi. Kwa sababu anasema katika Wakorinto sura ile, Wakorinto wa pili 5:17, basi imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Kwa hiyo kumbe Mungu anataka kututengeneza, lakini utayari wetu. Hizi roho chafu zinazovamia maisha ya watu, automatic kama mtu akiwa na roho wa Mungu ndani, zenyewe tu huwa zinaweza kuachia maisha yako, kwa sababu hizi roho huongozwa pamoja na uasi. Uasi ndio unaosababisha roho hizi hupata nafasi kwenye nafsi ya mtu. Lakini kama nafsi ya mtu itakuwa tayari kumrudia Mungu, Mungu huingia ndani na kusafisha hilo hekalu, alafu hulifanya huwa safi. Ndipo sasa kibali hutokea, ndipo sasa nyota yako inang'aa, ndipo sasa kibali chako kinarudi. Ulikuwa ni mtu wa kukataliwa, ghafla unaanza kujikuta watu wanaanza kukutafuta, watu wanaanza kukubali, watu wanaanza kukuita, watu wanaanza kukulilia. Ukikosekana kwenye maeneo fulani, watu wanaanza kusema yuko wapi yule mtu? Yuko wapi yule mtu? Nisikilize, wakati walipotengeneza zengwe kwa ajili ya Danieli kwamba tumshtaki kwa mfalme ili tumuue huyu mtu, maana yeye hashirikiani na sisi katika mambo yetu. Wakamwendea mfalme wakamwambia, tutengeneze sheria ambayo itafanya watu wote wakuabudu wewe. Tutengeneze ndama wa dhahabu tumsimamishe, ili kwamba watu wote wamwabudu huyo, na asiyeabudu atupwe kwenye tanuri Kwenye tundu la simba. Adhabu kali kabisa. Mfalme bila kujua kwamba watu wanamtengeneza ili kwamba ampoteze ampendaye, akakubali kwa sababu madaraka ni matamu. Akakubali. Kumbe watu wametengeneza mazingira. Ndipo ikafika mahala watu wakamwambia Danieli anaomba na wala hatii amri yako kwamba kwa siku 30 mtu yeyote asiabudu chochote isipokuwa Mungu wako. Wakatengeneza na ule mtego wa tanzi, na tayari mfalme akawa ameingia kwenye kitanzi, na wakamleta Danieli. Angalia maneno ya mfalme, anampeleka katika tundu la simba, lakini anasema, Danieli, mtu wa Mungu upendwaye, Mungu wako akuokoe. Anamlilia Mungu wake amuokoe, kwa sababu alimpenda. Aliona kile alichokuwa anakifanya Danieli. Alikuwa sio fisadi, wala hakupenda mapato ya uzalimu, wala hakupenda kwenda kinyume na sheria ya mfalme. Lakini watu wamemtengenezea zengwe. Ndipo anasema mfalme usingizi wake ukampaa usiku kucha, akahangaika huku na kule. Kwa sababu ya nini? Anajisikia vibaya kumpoteza mtu muhimu kwenye maisha yake. Hata alfajiri ilipofika, anasema akaenda haraka, akasema, wewe Danieli mtu wa Mungu, je, hao simba wamekuacha salama? Danieli anainua sauti yake anamwambia mfalme, sina kosa mbele zako wala mbele za Mungu, simba hawajanilalua mimi, niko salama. Akasema mtoeni haraka Danieli na wote waliotengeneza mpango huu wakamateni, tupa kwenye tundu la simba. Sikiliza, ukiwa na kibali, watu watakutetea hata kama mashutumu yatakuja. Watu wenye haki watasimama pamoja na wewe hata kama kuna mashutumu yoyote yasiyo haki, Mungu atakuwa upande wako, lakini pamoja na watu ambao wanakupenda watakutetea. Sema amina kwa jina la Yesu. Kwa sababu Bwana huwaandaa watu kwa ajili yako. Walikuwepo kina Hamani, watu wabaya kabisa, wakamwandalia Mordekai mti kwa ajili ya kumtundika wammalize. Lakini Biblia inasema Mordekai wala hakuwa na jambo baya kwa mfalme. Wakati umewadia, yule mtu ambaye alikuwa ameandaa mashambulizi makali kwa ajili ya taifa la Israeli na kabila lote la Waebrania, Biblia inasema tazama, akawa ameandaa mti kwa ajili ya hukumu ya Mordekai. Asijue Roho wa Bwana yuko kazini na watu wapo kazini, watu wanaomba, watu wanamlilia Bwana. Biblia inasema akafika mahala mfalme usingizi usiku huo wala haukuwa sawa mbele yake. Tazama hakuona kitu, akasema hebu nileteni vitabu visomwe, lakini kuna nini kimefanyika katika nchi yangu? Anasema kuna mtu mmoja alikuokoa mfalme katika mikono ya watu wabaya. Anasema huyu ni nani na amefanyiwa nini? Anasema huyu ni Mordekai na hajafanyiwa chochote, na bado mpaka sasa hivi yuko kwenye hatari mbaya. Akasema nani yuko kwenye behewa? Hamani yupo. Akasema hebu niitieni mtu yule ninayempenda, anatakiwa afanyiwe nini? Anasema yule unayempenda anatakiwa tena. Akajiangalia akasema ni mimi, kujihesabia haki, akasema ni mimi. Akasema afanyiwe hivi na vile na vile na vile. Akasema basi lisipungue neno isipokuwa tazama kamfanyie huyo Mordekai. Mtu mwenye kibali. Mtu mwenye kibali ana matatizo mengi sana, nikwambie. Ana vita kubwa sana. Mtu yeyote ukiwa uko hapa una kibali mbele za Mungu, una vita kubwa sana. Sitaki niseme uongo kwa sababu najua watu wenye kibali mapito wanayopitia. Mapito wanayopitia. Na ndio maana leo hii hapo mbele tutakuwa na maombi binafsi kwa ajili ya mapito unayopitia, na tutakuwa na muda wa kutosha kwa ajili ya kuomba kwa ajili ya mapito unayopitia. Watu wenye kibali huwa wana vita kubwa. Vita yake inaweza ikasimama kwenye familia. Watu wenye kibali wana vita kubwa. Vita yake inaweza ikasimama kazini kwake, lakini pia inaweza ikasimama hata masomoni kwake, inaweza ikasimama kwa watu wa karibu yake kumkataa tu ama kumfanyia vitu vya hatari visivyostahili. Lakini nikwambie, Vyovyote watakavyofanya, Mungu akiwa upande wako, Mungu akiwa upande wako, Mungu akiwa upande wako, hakuna yeyote atakayeweza kutimiza kusudi lake, kwa sababu Mungu yuko upande wako. Anasemaje? Anasema hivi, tazama silaha yoyote itakayofanyika juu yako. Huyo ni Mungu sasa. Silaha yoyote itakayofanyika juu yako haitafanikiwa. Unafikiri kwa nini? Anajua katika ulimwengu wa roho ziko silaha nyingi sana ambazo shetani anaweza akatumia shambulizi lolote, aidha kupitia ndugu zako ama kupitia rafiki zako au kupitia mke wako ama kupitia mme wako au kupitia mchumba wako ama kupitia headmaster. Akafika mahala akasema, tazama wewe na wewe kuna jambo moja mbili, akaleta mashutumu makubwa. Akiyaleta hayo mashutumu, unajikuta ghafla ni mnyonge, ni mtu wa kuonewa. Lakini kwambie, wakati machozi mengi yanamwagika, wakati vilio vinasikika, Mungu usifikiri sikio lake ni zito. Anasema sikio langu si zito hata nisiweze kusikia, na wala mkono wangu haujapungua wala nisiweze kuokoa. Kwa sababu ya nini? Anayajua mapito ya wateule wake ni mengi. Tena akasema mateso ya mwenye haki ni mengi, ni mengi, ni mengi, ni mengi, ila anasema Mungu humponya nayo, kwa sababu anajua mapito ni mengi, silaha ni nyingi. Tunamuona Ayubu analia machozi. Ayubu, mke wake amemwacha, watoto wamemwacha, hawako tena duniani, mali zimepotea, haitoshi na magonjwa yako juu. Lakini Ayubu anasema bado nitamtazama Mungu. Mapito ya mwenye haki, mateso ya mwenye haki ni mengi. Yanaweza akafika mahala maumivu yake yakapita kiasi, yakapita kawaida, yakapita ile hali ya ndani, yakapita mpaka ukajikuta mifupa yako inagawanyika. Hata kama utajitupa kwenye kitanda, wala kitanda hakileti faraja. Hata kama atakuwepo mtu mmoja wa kukufariji vizuri, lakini mambo unayoyapitia wala hayazungumziki na huwezi ukamhadisia, kwa sababu mzigo ulionao ni mkubwa sana. Ndipo saa Mungu anakuja nyakati kama hizo, sawa sawa na kitabu kile cha Ayubu 42 mstari ule wa 10, anasema Mungu akageuza uteka wa Ayubu, akageuza uteka wa Ayubu. Natamani kwenye maombi ya siku hii ya tatu leo, tazama Bwana ageuze uteka wako kwenye maombi yako binafsi. Bwana ageuze uteka wako, ageuze uteka wako. Kama uteka ulikuwa kwenye uchumi, Bwana ageuze. Tunapoomba toba kwenye nchi, basi Bwana anapoirehemu nchi akukumbuke kwenye uchumi wako. Ikiwa laana ilipita kwa sababu ya laana ya dunia hii, kwa sababu ya nchi hii, na wewe ikakukumba, magonjwa yakakupata, basi hiyo tauni iondoke juu yako kwa jina la Yesu Kristo. Bwana afanye mambo mapya kwenye maisha yako. Haleluya, haleluya. Ni wakati wa kuamka, sio tena wa kulowesha mito yetu kwa sababu ya yale tunayoyapitia. Ni wakati wa kuamka na kumtazama Bwana. Nikasema kwamba tazama, Yesu aliwaambia amkeni mkeshe muombe, msije mkaingia kwenye majaribu. Lakini mwisho anawaambia tazama, hamkuweza kukesha nami hata saa moja. Maana yake hamkuweza kuomba hata saa moja, hamkuweza kuomba hata saa moja. Mmechoka, mnaumia. Nini maumivu ndani? Lakini Biblia za tafsiri zinasema walikuwa na huzuni wale wanafunzi, ndio maana walichoka sana. Si kwamba usingizi ulikuwa mzito, bali maneno ya kuomba yaliwaishia. Maana Bwana wao aliwaambia, leo hii nakamatwa, naenda kusulubiwa, tena nitakufa. Hivyo mioyo yao ilizama sana, iliumia sana, ilihuzunika sana, ilihuzunika sana, ikachoka sana. Hata Yesu anaenda kuomba, wao mioyo yao imehuzunika sana. Unaweza ukahuzunika sana, lakini nikuombe, nikuombe. Leo hii ni wakati wa kuamka na kumwambia Mungu hitaji lako. Kwa hiyo tutakuwa na maombi matatu ambayo nimesema tunaombea toba kwa ajili ya taifa letu. Taifa likinajisika, hakuna kitakachokuwa salama. Vyote vinavyokaa ndani yake lazima vitaingia kwenye hatari. Kama Bwana ataipiga nchi kwa tauni, basi tunaweza tukateseka sana.
Kwa sababu ndugu zetu na jamaa zetu wanaweza kupigwa kwa ugonjwa huo. Lakini kama Bwana ataipiga nchi kwa njaa, basi taifa litakuwa kwenye hatari, maana jamaa zetu na ndugu zetu watapita kwenye mapito hayo. Sasa ni wakati wa kuliombea taifa, na mara baada ya hapo tunaomba maombi binafsi. Na leo umlilie Bwana juu ya hitaji lako la muda mrefu sana, juu ya hitaji lako la muda mrefu sana. Haleluya. Inamisha uso wako. Nikamshukuru Mungu kwa ajili ya ujumbe huu, na halafu tuendelee. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru kwa ajili ya jambo hili kubwa na zuri ambalo Baba umeliachilia kwetu. Na wakati huu mtakatifu najileta kwako kwa ajili ya haya maombi tunaenda mbele zako e Bwana. Tunaomba ututetee tena, utuwezeshe tena, ukatusikie Bwana kilio chetu, ukasikie dua na sala zetu, katika jina takatifu la Yesu Kristo wa Nazareth, mwana wa Mungu aliye hai. Kanisa la Bwana tuseme amen. Hebu simama pale ulipo. Simama sasa pale ulipo. Simama sasa pale ulipo. Tutakuwa na maombi haya. Na ombi hili la kuliombea taifa ni kwa dakika 15. Tutaliombea taifa letu. Haya, karibu kusifu na kuabudu kwa dakika mbili zilizobaki mbele yetu.
Jiachilie mbele za Bwana tukamwabudu Mungu.
Karibu timu ya kusifu na kuabudu.
Asante Yesu. Unaweza peke yako Jehova.
Dakika mbili. Haleluya.
Unaweza Bwana, unaweza Bwana, unaweza Bwana, unaweza. Unaweza Bwana, unaweza Bwana, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana,
Unaweza Bwana, unaweza Bwana, unaweza Bwana, unaweza,
unaweza peke yako Bwana, unaweza Mfalme, unaweza Bwana,
unaweza Bwana, unaweza Bwana, unaweza Bwana, unaweza,
unaweza peke yako Jehova Jireh, unaweza Bwana kwenye maisha yetu, unaweza Yesu kwenye kazi zetu. Unatosha Bwana, unatosha Bwana, unatosha Bwana, unatosha, unatosha Bwana, unatosha Bwana, unatosha Bwana, unatosha, unatosha Bwana,
unatosha Bwana, unatosha Bwana, unatosha Bwana, unatosha,
unatosha peke yako Jehova. Jioni ya leo tunasema Yesu unatosha peke yako, unatosha peke yako Bwana, unatosha Bwana.
unatosha Bwana, unatosha Bwana, unatosha Bwana, unatosha,
Asante Yesu, unatosha peke yako Mfalme wa amani. Kwenye afya zetu Bwana unatosha peke yako. Unaweza Bwana,
unaweza Bwana, unaweza Bwana, unaweza Bwana, unaweza,
unaweza Yesu, unaweza Bwana, unaweza peke yako Mfalme wa amani. Unaweza Yesu kwenye changamoto zetu, unaweza peke yako Mfalme wa amani.
unaweza Bwana, unaweza Bwana, unaweza Bwana, unaweza,
Unaweza peke yako Jehova Jireh, unaweza peke yako Mfalme wa amani. Unaweza peke yako Bwana, unaweza peke yako Yesu, unaweza peke yako Bwana, unaweza peke yako Mfalme, unaweza peke yako Yawe, unaweza peke yako Bwana.
unaweza Bwana, unaweza Bwana, unaweza Bwana, unaweza.
Mwambie Yesu anaweza jioni ya leo. Unaweza peke yako Mfalme wa amani, unaweza peke yako Jehova Jireh, unaweza peke yako Bwana,
Libebe taifa sasa kwa maombi.
unaweza peke yako Yesu.
Libebe taifa sasa kwa maombi.
Asante Yesu.
Libebe taifa sasa kwa maombi.
Nenda mbele za Bwana, nenda mbele za Bwana. Omba toba kwa ajili ya dhambi ya umwagaji damu zisizo na hatia. Omba Bwana, mwambie Bwana alirehemu taifa lake. Mwambie Bwana alirehemu taifa lake. Lakini enda mbele za Bwana ukiomba toba kwa ajili ya matumizi mabaya ya rasilimali za nchi na kuumiza wanyonge. Hebu liombee taifa. Omba toba kwa ajili ya viongozi wote wa kiraia, kisiasa, kijamii, wanaongoza katika ngazi mbalimbali hadi taifa. Ushakataria baba. Baba. Yoya baba saya. Wewe Mungu mkubwa. Wewe Mungu mkubwa. Wewe Mungu mkubwa. Oh, nyenyekea kanisa mbele za Bwana kwa ajili ya nchi yetu, kwa ajili ya taifa letu. Liombee, liombee taifa letu. Oh, shatari baba. Liombee, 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 liombee. Baba, tunashuka sana Bwana, tunanyenyekea Mesia kwa ajili ya taifa letu Bwana, kwa ajili ya taifa letu Bwana, kwa ajili ya taifa letu Bwana, kwa ajili ya taifa letu Bwana. Tunalililia taifa la Tanzania Bwana, linapita katika mambo mbalimbali, linapita katika mahitaji mbalimbali, linapita katika mambo yasiyoweza